Mimi ndimi Bwana wenu, msiiche miungu ya Waamori ambayo mwaketi kati ya nchi yao, lakini hamkutii sauti yangu. Haleluya! Sasa Waamori ni wapi? Wewe ni mtu wa tuko kishamba sasa. Haleluya! Tuko kishamba ama tuko Werugha. Usiabudu miungu ya Waweruga, mimi ndimi Bwana. Usiabudu miungu ya Wajosa, mimi ndio Bwana. Maana hapa Josa kuna miungu yake. Haleluya! Sasa hiyo ndio kimetutesa sisi watu wa Mungu, tunaogopa kudharauliwa. Hata hivyo unaonaga watu wengine wakikuja hii kanisa mpaka ajifiche fiche. Mimi hata nashindwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa kama unajificha kwenda kwa Mungu, kwani hapa ni kwa mganga? Unaona? Unashindwa kushuhudia Mungu wako. Hapa Biblia inasema nini? Mungu alizungumza akasema, msiche, yaani msiombe miungu mingine, miungu ya wakishamba mwachane nayo, miungu ya Wajosa mwachane nayo, miungu ya Wataveta mwachane nayo, ni mimi Bwana. Haleluya.
Amen.
Na ndipo unaona saa hii watu wanateseka sana, kwa sababu unatesekea nini? Mlijua kabisa huyu mzee babu yenu alikuwa mganga ama alikuwa mchawi, ndio alikuwa anasumbua watu. Mungu amemuondoa tena, ndio mnaenda kuomba kwa kaburi yake, mnamchinjia ati mmekuja kumjengea, na tena mrudi mumuombee, hayo wala tumekuja kukujengea mwa utulinde. Eh?